Mimi ni mchungaji wa makanisa ya Pentekoste na mara nyingi wanafanya uinjilisti kwenye makanisa mbalimbali, wakinialika ninakwenda kufanya huduma.
Naitwa Cecilia Matias Birunda.
Una umri gani?
Na umri wa miaka 18.
Tumekuta pia uko kati ya wachezaji wa timu hii ya wasichana.
Ndio.
Ilikuwaje hasa wewe mpaka ukaamua kujiunga?
Mimi nilijiunga kwa sababu nilikuwa napenda kucheza netball tangu niko shule, nimeshiriki UMITASHUMITA shule ya msingi, UMISETA sekondari, nikafika ngazi ya taifa na nilivutiwa kwa sababu niliona hapa naweza nikatoka. Ndio maana nilijiunga.
Kupitia kitu hiki wewe ni kitu gani kingine ambacho umekipata sasa kupitia mazoezi haya?
Kitu kingine nimechokipata, nimeimarisha afya yangu. Kwanza sipati magonjwa ovyo. Kingine pia mimi naamini hata kama siku nisipotoka hapa, kuna watu ambao wanaweza kutoka kupitia mimi au wengine wanaweza wakashawishika kupitia mimi kufanya mazoezi, kwa sababu niko comfortable. Kwanza mwili wangu unaruhusu, japokuwa na mwili ule wa kunenepa, lakini kutokana na mazoezi niko sawa kabisa.
Bana mtazamaji wa Wajina TV, leo ni siku nyingine ambapo kipindi cha mtaani kinakutanisha na umoja wa kinadada ambao wamesimamiwa chini ya mwalimu ambao wameamua kuleta kitu chao kipya hasa hapa wilayani Kasulu. Nimefika hapa uwanja wa Umoja wilayani Kasulu mkoani Kigoma ambapo nimemkuta mwalimu mmoja tu wa kiume na mabinti takribani kama 20-30 ambao wapo hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwanza nataka kujua mwalimu ana lengo gani na kuna nini ambacho kinaendelea. Mambo vipi?
Safi, habari.
Poa, kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Jackson Itule, lakini wengi wanapenda kuniita Kocha Dadi.
Kocha Dadi, wewe ni kocha wa mpira wa miguu au mpira wa netball?
Mimi ni kocha wa mpira wa netball pamoja na viungo pamoja na mpira wa miguu. Ndio, na vyote navifanya, lakini nadili sana specialist kwa sasa na watoto wa kike. Kwa sababu watoto wa kike wengi nimekuja mpaka huku ninakuwa najitahidi kuwaondoa wale ambao wako kwenye mazingira ya tofauti. Wengine unakuta wapo katika maisha yao wakisha kuwepo wanakuwa na vipaji lakini hawajui kwamba kupitia kipaji wanaweza wakapata fursa. Ndio lengo la kuwakusanya pamoja na kuwafundisha mchezo huu na kuweza kuambia kupitia huu mchezo waweze kupata manufaa kupitia mchezo ambao wanajifunza.
Ni mchezo tu ambao umeanzishwa au ni klabu fulani ambao umeamua kuanzisha?
Kwa sasa nimeamua kuanzisha iwe kama klabu, ndio maana ninaita Red Fire Sports Club. Kwa maana ukija hapa utajifunza mchezo wa netball, utajifunza mazoezi ya viungo, utajifunza pamoja na mambo mengine kutokana na maisha. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mchungaji, kwa hiyo nawafundisha malengo ya maisha yanayotakiwa kuishi kwa ajili ya maadili, kuheshimu wazazi pamoja na mazingira yao. Wengine ni wanafunzi shuleni, wajali kipaji chao pamoja na kushika elimu ili waweze kufanikiwa.
Wewe ni mchungaji wa kanisa gani?
Mimi ni mchungaji wa makanisa ya Pentekoste na mara nyingi wanafanya uinjilisti kwenye makanisa mbalimbali, wakinialika ninakwenda kufanya huduma.
Kilikukuta nini hasa mpaka kuanzisha timu hii hapa?
Kwa kweli kama mimi nilipokuja hapa nilikuta watoto, nilikuwa natembea nikawakuta wanarukaruka, wakawa kama vile wanatamani kupata mwalimu na kujifunza. Nikawaita pamoja, ilikuwa mazingira wanaita King Cat kule, nikakutana nao nikawaambia mna mwalimu, akasema hawana. Nikauliza Kasulu kuna mchezo kama huu, akasema hakuna. Basi nikaona ni vizuri niwakusanye pamoja, niwatafute, niwaite, niwaalike pamoja tufanye uzinduzi. Baada ya kutambulisha kwa wazazi nikaipeleka na wilayani. Kwa hiyo nikawaomba na mkuu wa wilaya, nikaonana naye, nikaonana na katibu tawala, nikawaomba kwamba nahitaji timu iwe ya kwenu, ni ile mimi mnitie nguvu ili kuweza kuweka pamoja. Nikazunguka na mashule. Hapa nina mashule yote yaliyoko hapa Kasulu. Nina wanafunzi wa Wazi, na wanafunzi wa Murubona, nina wanafunzi wa Kinkati na nina wanafunzi wa Bogwe Kwenye timu yangu.
kwenye timu yako. Jumla ya wachezaji ama memba wa timu yako ni kwanza umesema timu inaitwaje?
Timu inaitwa Red Fire Queens.
Red Fire Queens. Kwa hiyo hii ni timu ya watoto wa kike.
Ya watoto wa kike tu sasa hivi.
Wako wangapi?
Kwa sasa hivi ninao 30.
Kwa nini hasa uliamua kuanzisha timu ya watoto wa kike kwanza kabla ya kwenda mbele zaidi? Kwa nini kuanzisha timu ya watoto wa kiume?
Ya, nilifika nikakuta kuna timu ya wanaume ambayo inaitwa Kasulu United, nimeiona. Kwa hiyo nikasema ngoja nianzishe timu ya kike kwa sababu nilipofika pia wakasema hawana timu ya kike ya netball pamoja na ya football wanawake. Kwa hiyo nikaona basi ngoja mimi nijikite kuwaweka pamoja kwa sababu ni kitu ambacho nimekifanya mikoa mbalimbali. Hata Dar es Salaam nimefanya, hata nimefanya Mbeya, nimefanya Morogoro, nimefanya Njombe. Nikaona kwa sasa kwa sababu nimekuja Kasulu, si vibaya kufanya kwa Kasulu na wao wakapata kupata kitu kipya.
Wako wangapi?
Sasa hivi wako 30.
Unawezaje kufanya shughuli ngumu kama hii kwa sababu tunajua kwamba ulimwengu tulionao ni wa kupambana, tunatafuta pesa huku na kule.
Unapata sponsorship, kuna watu ambao wamewekeza kwenye mchezo huu, kwa mfano kuna mahitaji kama mpira na nini, lakini naona kama wamevaa jezi fulani, au hizi costi zinatoka wapi?
Hizo jezi ni za kwangu mwenyewe kwa sababu nilikuwa nazo. Kwa kweli natafuta wafadhili. Hata hivyo nilivyowaambia, unavyoona wamevaa tight hizo tight nyeusi, nimewaambia wazazi waliokuja wachache siku ya uzinduzi wamejitoa kuwatafutia watoto wao wavae hizo tight, lakini jezi na mipira yote ambayo mpaka sasa hivi iko hapa ni mali yangu mwenyewe, na ndio maana tunaendelea kutafuta wafadhili, na yoyote ambaye yuko tayari aje ajumuike na mimi ili tuweze kuiendeleza hii klabu, kwa sababu watoto wana vipaji na wana kiu na wana shauku ya kufika mbali. Na hata hivi wiki ijayo tunakwenda kucheza ligi ya mkoa, tutakwenda Jumapili, na baada ya hapo matarajio tukacheze daraja la pili. Timu hii inatamani wakacheze daraja la pili taifa, na chama cha netiboli nimeshawajulisha kuhusu timu ambayo nimeianzisha Kasulu. Ndio.
Lengo lako ni nini hasa baada ya kuanzisha kitu hiki tu? Unaiona wapi timu hii baada ya miaka 5?
Kwa kweli baada ya miaka 5 timu hii, niseme mtangazaji wangu Wajina, baada ya miaka 5 timu hii utaiona daraja la pili taifa, utaiona daraja la kwanza. Na baadhi ya wao niliokuwa nao hapa tayari ninawaona kwenda kupata nafasi kwenye majeshi, ninawaona kupata nafasi kwenye baadhi ya vituo vingine, kwa sababu vipaji vipo na nimeviona. Na tayari hata walioona baadhi wameanza kuniambia kwamba bwana, kama kuna wachezaji unaona wanafaa, tupe fursa tuwapatie. Nikawaambia mpaka wacheze kwanza daraja la pili, baada ya hapo tunaweza tukakaa mezani tukazungumza, mkaenda kuwapatia wengine nafasi kwenye nafasi timu nyingine.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kupata washiriki katika timu yako, hasa wao wa kike, kwa sababu inakuwa ni ngumu sana kumapologize mzazi kwamba akukabidhi mtoto wa kike, maana tunaona umri fulani hivi ambao ni mabinti wote hapa.
Kwa kweli ni changamoto hasa kwa Kasulu. Wazazi kwanza kuelewa hiki kitu ilikuwa ni changamoto sana, ni wachache ambao wameelewa. Kuna changamoto nyingi unapokuwa mwanaume peke yako, unavyokuwepo hivi unawalea, kuna maneno mengi yanakuwa yanazungumzwa, lakini unachotakiwa wewe usimame kwenye lengo kuu. Ni changamoto kwa upande wa Kasulu, nimegundua hilo, nimeliona kwa kweli. Ila ninashukuru Mungu kwamba unajua jambo lolote ukilifanya kwa kumtanguliza Mungu, pia naye Mungu anakupigania. Hata mpaka sasa ninapiganiwa kwa utetezi wa Mwenyezi Mungu kwamba endelea usiwaache. Lakini ningekuwa ni mtu mwingine ningekuwa nishaondoka na nimewaacha. Ila kwa jinsi wanavyonitia moyo na wenyewe ndio maana ninaendelea kuwa nao. Lakini ni changamoto kwa kweli ninakutana nayo sana, hasa kwa wazazi, hata kwa walimu wa mashuleni wengine. Uelewa wa hiki kitu bado ni mdogo sana.
Tunapata mabinti wa kushiriki, lakini pia tunahitaji labda wake za watu pia waweze kushiriki mazoezi, kwa sababu mazoezi ndio afya. Sasa umewahi kufikiria kitu cha namna hii au timu hii ni kwa ajili ya mabinti?
Hapana, nimeshafikiria hivyo na baadhi ya sehemu nimeshakwenda kuwaambia kwamba sisi tuna mazoezi yetu ya fitness. Sasa siku ya Jumamosi asubuhi tunafanyaga ya pamoja. Tumewaalika kila ambaye anajua anataka kufanya mazoezi ya kupunguza tumbo, mwili wake, kuepuka na magonjwa, maradhi. Tumewaambia aje, akifika hapa atakutana na mazoezi yaliyo mazuri. Kwa mfano hawa nimeanza nao wenye umri wa miaka 15 mpaka 22. Sina binti mwingine mkubwa zaidi ya hapo. Ila kuna wengine wameshaanza kusema kwamba wanatamani kuja kujiunga. Kwa hiyo nimewaambia wakaribie waje tuwe pamoja, na ninawapokea pia.
Kiingilio cha kwenye timu yako hii ni kiasi gani?
Kwa sasa hivi kwa kweli huwa nina mchango mdogo sana wa shilingi 500 kila Ijumaa. Kwa kila mtu atakayekuja anatoa shilingi 500, basi tunaweka mfuko wa timu. Ila nimepanga kwa sababu niko kwenye utaratibu wa kusajili BMT, Baraza la Michezo, na katiba iko tayari, iko kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Ninaamini nikishamaliza hilo basi nitafanya lile ambalo linatakiwa kwa kuweka kiingilio kwamba kila mwanachama atalipa shilingi 10,000, lakini kila mwezi atalipa shilingi 3,000 kwa ajili ya kuweka kwenye kikundi.
Umesema unatafuta sponsorship, umeongea na Mwakisu mkuu wa wilaya, lakini pia kuna mbunge wa jimbo la Kasulu mjini ambaye pia ni waziri wa ofisi na kazi, Profesa Joyce Ndalichako. Umewahi kumfikia pia katika kumhusisha ile, kwa sababu nikiangalia hawa ni mabinti na yeye pia ni sehemu ya kina mama ambao ni wachapakazi na malkia wa nguvu?
Kwa kweli kwa mbunge bado sijapata fursa ya kuonana naye kwa sababu nadhani ya ratiba zake bado hajafanikiwa kufika, ila tuliwahi kufanya show moja siku ambayo alifanya ile wanasema kufunga mwaka, Ndalichako tulifanya hapa tukacheza na nini, lakini hakupata nafasi ya kuja kwa upande wetu, ila nadhani alipata taarifa kwamba kuna kikundi kimeanza.
Funga mwaka Ndalichako.
Kwa hiyo pia na mimi ni maombi yangu kwa kweli mama Ndalichako, hata watoto wanamuhitaji, kwa sababu timu bado haina mlezi, inahitaji mlezi ili aweze kuwafanikisha na kuwasaidia. Kwa hiyo nikimpata kama yeye mama nitashukuru zaidi pia.
Kuna vitu gani ambavyo unavihitaji hapa? Unahitaji vitu gani ili timu yako iweze kufika mbali?
Changamoto ya sasa hivi kwa mfano ninahitaji sana mipira, ninahitaji vifaa, kuna vitu kama vinaitwa maki, koni, sina. Wakati mwingine ninachukua hadi vistuli vya kuwafanya waweze kuruka kwa sababu ya training yangu. Na sina kamba ambazo natakiwa niwafanyishe kwa ajili ya kuruka, kwa ajili ya mazoezi ya wepesi. Vifaa kwa kweli kwa ujumla sina. Hata kiwanja ninashukuru kamati ya uongozi wa mwenyekiti wa wilaya wa CCM Mr. Mberwa na katibu wake walivyonikubalia kwamba wamenipa kibali nitumie uwanja huu. Pia na wenyewe ninawashukuru kwa hilo, lakini bado ninahitaji sponsor kwa sababu hata uwanja unahitaji kusakafiwa, uwe uwanja kabisa kama uwanja. Magoli yanahitaji kuwa ya chuma, lakini unaona magoli naweka ya miti, ninapachika ninaondoa jioni ninapomaliza mazoezi. Hofu yangu tusije tukaja hapa tukakuta magoli hayapo. Kwa hiyo bado hiyo ni changamoto pia, ninahitaji wafadhili wa namna hiyo.
Kuna wafanyabiashara na wadau wa aina mbalimbali ambao pia inaonekana unalilia sana kupata ufadhili. Na mkoa wa Kigoma mkoa ambao una vipaji, na tumeona kuna wachezaji wengi sana ambao wanawakilisha taifa ambao wametoka Kigoma. Kwa hiyo ni kama mkoa fulani ambao una tunu fulani, na katika hili pengine jambo lako linaweza likafika mbali zaidi. Labda kwa namba yako ya simu kwa mdau ambaye angependa kukuchangia tu moja kwa moja kwamba uweze kufika mbali wewe pamoja na timu yako ya watoto wa kike.
Okay, mimi kwa mawasiliano ya sasa hivi natumia 0743 29 09 79. Hiyo ni namba ambayo inapatikana wakati wowote, unaweza ukanitafuta kama kocha Dadi au mchungaji ukanipata, then tukapata msaada zaidi. Kama sasa hivi tuna uhitaji mwingi, hata fedha ya ufadhili tu ya kusajili, tumechapisha fomu, tunasambaza fomu kutafuta mwenye chochote atuchangie ili tuweze kutoa, kwa sababu sisi wakati tunafadhili zamani tunasajili ilikuwa shilingi 50,000. Sasa hivi tunaambiwa 150,000. Hawa ni watoto wa kike, huwezi kuwabana wote, wengine hawana kazi, wengine ni wanafunzi. Kwa hiyo watu tunatafuta hivyo. Haya, kuna ligi ni Kigoma, kutoka Kasulu kwenda Kigoma, wanatakiwa wakacheze kule, warudi, lazima wale pia. Kwa hiyo pia ni changamoto. Kwa hiyo yoyote ambaye atajitokeza tunamkaribisha ili aweze kutusapoti kwenye timu yetu kwa kweli.
Asante sana.
Asante sana.
Bana, huyo ni kocha ambaye anasimamia timu hii ya watoto wa kike. Kimsingi ni kwamba watoto hawa wa kike huwa wanaonekana wakipita mtaani alfajiri, wanakimbia huku na kule, na watu wengi Kasulu wamekuwa wakijiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea, na imekuwa ni zoezi endelevu, na pengine hii itawajenga afya hasa katika kipindi hiki cha kupambana na maradhi kama corona. Ni maradhi ambayo ili uyaepuke pia unaweza ukafanya mazoezi kwa mujibu wa ushauri wa watu wa afya. Kwa hiyo ninachokiona hapa ndicho ambacho kimeweza kunivutia mpaka kufika maeneo ya uwanja wa Umoja hapa Kasulu mjini. Bana, asante sana. Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV.